Ngoma inaanza, pana huyu mshikaji mmoja hivi, mshikaji anapambana kinyama, lakini cha ajabu huwezi kuamini huyu mshikaji anadharaulika hadi sio poa. Mshikaji jina lake anaitwa Uche. Huwezi kuamini mshikaji anapitia maisha magumu kinoma. Mama yake na Uche anaumwa hadi sio poa. Halafu na demu wake na Uche anaamua kumwacha kabisa huyu mshikaji Uche. Mshikaji akawa anapitia wakati mgumu kinoma. Mshikaji Uche akaona isiwe tabu, mshikaji akaamua kujiingiza kwenye pesa za uganga. Mshikaji anakuja kuwa bonge moja la tajiri, lakini masharti ambayo Uche anayapata, hapa ndipo kisanga kinavyokuja kuanzia. Mshikaji anapewa masharti ya hakuna kumsaidia ndugu yake hata mmoja, halafu mshikaji ni bonge moja la tajiri. Masharti mengine, mshikaji hatakiwi kabisa kulala na mwanamke mara mbili. Hasa mshikaji Uche yeye kuna kitu ambacho anakifanya. Babu, unaambiwa ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mitaa fulani hivi, maisha magumu hadi sio kawaida. Basi pana huyu mshikaji mmoja, yeye ni wakala tu. Mshikaji anapambana kinoma, akaa anakuja kumshtua huyu mama fulani hivi tajiri kinyama. Unaambiwa kwamba mama, kama unahitaji kutoa pesa unaweza ukaja kutoa kwangu, lakini huyu mama akaa na mlima bonge moja la kibao huyu mshikaji. Ha? Mshikaji akaa anashangaa tu, mama akaa anamwambia koma, koma kuzoea matajiri. Unakujaje kunishika unaniambia eti sijui unatoa pesa? Wewe ni da, huwezi kuamini. Basi mshikaji akaa anadharaulika kinyama. Na hapa upande wa pili basi pakapa na mwamba mmoja hivi akawa anamcheka kinyama Uche anavyodharaulika. Mwamba ile akawa anacheka tu, unaambiwa. Da, basi mshikaji Uche ile ikaa inamkata vibe hadi sio poa. Baadaye Uche akaa anakuja mitaa hii, mshikaji anapoa huku anawaza tu. Da, mshikaji kapigwa bonge moja la kibao na mdada mmoja hivi tajiri. Basi mshikaji anawaza huku anaumia na jirani tu, unaambiwa. Pembezoni yake amekaa na udada mmoja hivi ni demu wake. Huyu dada jina lake anaitwa Linda. Basi huwezi kuamini Uche akaa anajilaumu tu, lakini dada Linda yeye kuna namna hamjali kabisa mpenzi wake anavyoumia. Manake huyu dada Linda huwezi kuamini amekamata simu anachati na moja kati ya mshikaji mwingine. Ha? Basi mara ghafla mshikaji Uche akaa anatazama simu ya Linda. Huwezi kuamini akaa anagundua mpenzi wake Linda kumbe anachati na moja kati ya mshikaji mmoja hivi anajiita Chifu. Huyu mshikaji ndiye ambaye anajibengea demu wake sasa hivi. Da, huwezi kuamini Uche akawa anaumia kinyama. Uche yeye alikuwa anampenda kweli hudada Linda. Kumbe hudada Linda yeye anachati na moja kati ya mwamba mmoja hivi mshikadau tajiri, jina lake anajiita Chifu. Huwezi kuamini Uche akawa anaumia kinyama. Na Uche basi Uche akawa analalamika kinyama. Linda, Linda, sijai kukupa nini mimi ambacho ulikuwa unataka? Linda, mimi nilikuwa napambana kila kitu nakupa unajua. Lakini huwezi kuamini udada Linda akawa anasema unajua Uche, Uche mimi nachepuka kwa sababu yako, kwa sababu Uche hauna hela. Da, huwezi kuamini mshikaji Uche akawa anaumia kinoma. Alafu na udada Linda akawa anapita hivi anamwacha mshikaji. Na Uche alikuwa anampenda kinoma Linda. Baadaye Uche baada ya kurejea magetoni unaambiwa mwamba anaumia tu. Ile mwamba anawaza hadi sio poa. Manake mwamba kaachwa, na yote ni kwa sababu mwamba hana pesa za kumtunza demu wake Linda. Uche akiwa amekaa pageto ana mawazo kinyama, mara ghafla kana kuja huyu dada ni mdogo wake. Mshikaji hata kichwa chake akijakaa sawa, mara ghafla mdogo wake anakuja kumwomba ada, manake dada anaelekea shule. Basi unaambiwa Uche akawa anapagawa kinyama, manake mshikaji hapa alipo kaachwa, alafu mshikaji hana hela, maisha ni magumu hadi sio poa, na mdogo wake anakuja kumwomba ada, anaenda shule. Huwezi kuamini Uche akawa anakamata simu anamtumia pesa mdogo wake. Basi mdogo wake ile akawa anamfariji tu kakake Uche kwamba unajua kaka, kaka usijali kaka, mimi naamini ipo siku moja utajipata. Kumbe kaka anateseka kinoma, kaachwa na mpenzi wake, na alafu kaka hana pesa kabisa. Mdogo wake na Uche akawa anaelekea zake shule, na siku zikaendelea kusonga mbele. Uche yupo zake huko mtani anapambana kinyama, unaambiwa. Mara ghafla basi kuna gari moja hivi ya kifahari kaa inakuja mitaa hii, na kwenye hii gari akaa anashuka dada mmoja hivi anaitwa Zoe. Basi dada mmoja hivi pisi kali kinyama, unaambiwa dada fulani hivi pisi kali la kwenda tu. Udada Zoe yeye akaa ameshuka kwenye gari ya kifahari anaangalia angalia hii mitaa. Mara ghafla akaa anamwona yule mshikaji. Yule mshikaji sio mshikaji ambaye nimesoma naye yule. Yule mshikaji ndio jina lake anaitwa Uche. Ndio, halafu yule alikuwa mpenzi wangu shule ujue.
Lakini udada Zoe akaa anaendelea kusonga zake mbele. Siku ambayo inafuata udada Zoe akaa anatembea tembea, na mara ghafla Zoe akaa anakuja kukutana na huyu mwamba mmoja hivi. Huyu mwamba jina lake anaitwa Gerard. Basi unaambiwa huyu mwamba ana pesa mpaka anatamani kujiteka. Na huyu dada Zoe akaa anakuja kukutana na huyu mwamba Gerard. Basi dada Zoe akaa anakuja kumweleza huyu mwamba kwamba jana nilikuwa napita pita mazingira ya pale sokoni, nikashangaa pale mitaa ya sokoni namuona mwamba ambaye nimesoma naye Uche. Lakini huwezi kuamini Uche maisha yamemlima kinoma. Yaani huwezi kuamini Uche ameweka mwavuli mtani, amekuwa wakala anasajili laini tu. Basi udada akaa anamwelekeza mshikaji Gerard kwamba unajua Uche sasa hivi kachoka kinoma. Yaani Uche kawa bonge moja la maskini, alikuwa mpenzi wangu tulivyokuwa shule. Zoe akaa anamuuliza Gerard, wewe hauna namba yake Uche? Manake Uche yani kachoka kweli kweli. Huko ni upande wa pili kwa mshikaji Uche. Huwezi kuamini Uche akaa anapigiwa simu, anakuja kuambiwa hali ya mama yake ni mbaya kinoma hospitali. Mshikaji Uche anahitajika. Basi mshikaji Uche baada ya kuja hospitali anakuja kuambiwa hali ya mama yake ni mbaya kinyama, na mama asipofanyiwa upasuaji huwezi kuamini mama yake na mshikaji anapoteza maisha. Basi mshikaji akaa anatoa pesa zake za mtaji wa uwakala, afu anakuja kumsaidia mama yake, manake mama yake hali ni mbaya kinyama. Na baadaye Uche amekaa hapa nje ile anawaza tu. Mara ghafla akaa anashangaa anapigiwa simu tena kwamba ile oda ambayo uliagiza kama zawadi ya mpenzi wako kwa ajili ya Valentine, kwa hiyo tukuletee. Lakini huwezi kuamini mshikaji akaa anasema hapana, embu cancel hii oda, manake mimi sina pesa kabisa yani. Na Uche amekaa hapa nje hospitali, unaambiwa mwamba anawaza tu. Mara ghafla mshikaji akaa anakumbuka jinsi ambavyo walikuwa wanapendana kinoma na mpenzi wake Linda. Uche pamoja na Linda yani walikuwa wanafarijiana kinoma. Basi udada Linda akaa anamwambia Uche, yani Uche, haijalishi utapitia wakati mgumu kiasi gani, Uche mimi sitakuacha. Yote mwamba Uche alikuwa anakumbuka jinsi ambavyo udada Linda alimwambia hata muacha kabisa mshikaji Uche, na Uche akaa anasema unajua wanawake ni waongo kinyama. Udada Linda yuko wapi? Linda alisema atakuwa na mimi kwenye kila aina ya matatizo ambayo unapitia. Ona sasa hivi kashaniacha peke yangu. Da, ama demu hawa, mademu jau mimi nawaambiaga. Ona mimi kashaniacha hapa kwenye matasa hii, hata sielewi. Na alisema hawezi kuniacha kabisa. Haya, kiko wapi sasa? Mwamba kimesha mlamba unaambiwa. Lakini kwa sababu Uche ni mpambanaji, mwanaharakati, mshikaji ya familia kabisa, mshikaji akaona isiwe tabu. Uche anaendelea kupambana huku mtani kama wakala, na Uche anaendelea kusajilisha laini. Siku zinaendelea kusonga mbele. Mara ghafla leo anakuja kumwona huyu mwamba Gerard. Ha? Anashangaa mwamba Gerard yupo kwenye bonge moja la gari ya kifahari. Halafu huyu mwamba Gerard unaambiwa mwamba darasani alikuwa hana akili kabisa. Mwamba alikuwa anakaa bakibencha, madawati ya nyuma kabisa kule, afu mwamba alikuwa hana akili kabisa. Ila cha ajabu huyu mwamba Gerard leo kafanikiwa, anamiliki bonge moja la mkoko mkali wa kutembelea, mshikaji ni bonge moja la tajiri. Basi Uche akaa anashangaa tu, oya mwanangu Gerard, oya familia, mwanangu ndio umejipata kiasi hiki. Da, mwanangu wewe ulikuwa unakaa madawati ya mwisho kabisa mwanangu familia. Oya, familia, mbona wewe ulikuwa mwanangu darasani wewe zombi mwanangu, inakuaje tena familia? Lakini familia Gerard ndio kajipata, alafu mwamba ana pesa kinyama unaambiwa, na mwamba Gerard anamiliki bonge moja la mkoko wa kifahari. Huwezi kuamini, baadaye Gerard akaa anapiga story na mwamba Uche. Basi Uche akaa anamueleza Gerard kwamba mwanangu, mimi nilisoma kinyama kama unavyojua, nilikuwa na akili darasani. Basi baadaye nikaja kuajiliwa, lakini baada ya kuajiliwa huwezi kuamini nikafukuzwa kazi. Na baada ya kufukuzwa kazi basi nikaamua kuwa wakala tu huku mtaani, nasajilisha laini na pambana, maisha yanaenda. Sasa mwanangu Gerard, mbona mwanangu umejipata kiasi hicho? Alafu darasani mwanangu mbona ulikuwa zombi tu, hata moja jumlisha moja ulikuwa hujui. Lakini sasa hivi mwanangu umejipata, umekuwa ni bonge moja la tajiri. Oya, we familia we noma ujue. Lakini Gerard akaa anasema usiogope mwanangu Uche. Jana mimi nilikuwa napita mitaa ya sokoni, basi nikakutana na ule dada ambaye alikuwa demu wako kipindi tuko shule. Jina lake anaitwa Zoe. Zoe ndio akawa ananiambia kwamba sasa hivi maisha yamekupiga kinoma na unasajilisha laini, umeshakuwa wakala. Basi nikaa nimekuja kukutembelea. Kwa hiyo mwanangu usijali, kila la heri familia, mimi naondoka zangu, mimi nachimba hivi familia. Basi huwezi kuamini wakawa wanabadilishana namba, na baadaye tajiri Gerard akawa anaondoka. Basi huwezi kuamini Uche akawa anakuja hapa hospitali kwa mama, manake hali ya mama yake na Uche ilikuwa ni mbaya kinoma, lakini sasa hivi kwa bahati nzuri mama yake na Uche anaendelea vizuri. Basi huwezi kuamini mshikaji Uche ila akaa anafurahia tu na mama, manake mama yake anaendelea vizuri hapa hospitali. Lakini mama akawa anamwambia kuna upasuaji ambao lazima afanye tena na inahitajika pesa. Basi lakini Uche akawa anasema mama usijali, yani mama mimi nakupenda kinoma, licha ya kwamba sina pesa, mimi nitaenda kuuza moja kati ya eneo ili mama upate pesa na ufanyie huu upasuaji. Basi huwezi kuamini siku ambayo inafuata Uche akaa anakuja kumuonesha tajiri ili eneo, mshikaji anauza ili eneo ili apate pesa kwa ajili ya kwenda kumfanyia upasuaji mama yake. Na siku zikaendelea kuyoyoma, basi ikawa ni siku ambayo inafuata. Huwezi kuamini Uche akiwa anaendelea kupambana hapa mtani kama wakala, Akaa anashangaa anakuja dada mmoja hivi pisi kali la kwenda tu. Huyu dada ni Zoe, na huyu dada alikuwa ni demu wake na Uche kipindi cha Uche huko shuleni. Ha? Uche akaa anashangaa tu Zoe. Huwezi kuamini sasa hivi Zoe katakata kinoma pisi fulani hivi kali la kwenda tu. Halafu mshikaji Uche life limemlima kinoma, mshikaji anaendelea kuisoma namba kama kawaida mtani. Yaani mshikaji Uche ni mwaini mwenzetu unaambiwa. Mshikaji ye familia kabisa, life limemlima hadi sio poa. Halafu na huyu dada demu wake wa zamani Zoe amekuja na bonge moja la gari ya kifahari. Basi ile wakawa anapiga tu story na Zoe, na Uche akawa anamueleza Zoe kwamba unajua Zoe, mimi nilisoma baadaye nikafanikisha kuajiliwa, nikaa na kazi nzuri tu, lakini kwa bahati mbaya nikafukuzwa kazi. Basi ikabidi nitafute kazi ya kusajili laini na kuwa wakala, na maisha yanaendelea kusonga mbele kama hivyo, hakuna namna, maisha itabidi yaendelee tu. Na muda ukaendelea kusonga mbele. Baadaye mshikaji Uche akawa anakuja kurejea nyumbani. Huwezi kuamini Uche ile akawa analia tu, manake mshikaji amekutana na moja kati ya bibi ambaye mshikaji alikuwa anampenda kinyama. Unaambiwa Uche alikuwa anampenda ule dada Zoe upendo wa dunia nzima, na leo Uche kamwona dada Zoe kapendeza kinyama, yani dada kang'aa hadi sio poa. Na basi Uche amekaa hapa magetoni, maisha magumu kinoma. Huwezi kuamini mshikaji chozi linamtoka tu. Da, ilikuwa sio poa mse. Lakini mwamba Uche akiwa hapa magetoni akaona hapana, oya mimi nakwama wapi? Mbona ule mshikaji Gerard darasani alikuwa anakaa madawati ya nyuma, alikuwa hana akili, halafu sasa hivi amekuwa ni bonge moja la tajiri. Oya mimi nakwama wapi washikaji? Ah, oya sio kinyonge wanangu. Huwezi kuamini Uche akana kamata simu anampigia Gerard kwamba Gerard, oya mwanangu, familia nipe njia, manake mwanangu mimi sielewi ujue maisha yamenipiga hadi sio poa. Yaani umeniona pale mtani na sajili line, nilikuwa nashindwa tu kulia, lakini maisha yamenipiga hadi sio kawaida. Na ndio hivyo tena, huwezi kuamini mfumo wa serikali umeshanifukuza kazi, na nikijaribu kudai haki yangu, oya mwanangu ananiita mwaini sio poa, maisha yamenipiga hadi sio poa. Yaani sielewi mwanangu. Oya Gerard mwanangu nisaidie, manake sielewi familia. Na bilionea Gerard akanamwambia Uche wakutane kwenye moja kati ya baa. Basi kweli baadaye Uche akana kuja anakutana na Gerard. Ile kwanza akiwa anapiga tu story na Gerard, Gerard akana anapokea simu. Alafu Gerard anaongea dili za pesa nyingi kinoma. Yaani Gerard anaongea dili za manaila mamilioni huko unaambiwa. Basi hichi kitu kikaa kinampagawisha kabisa Uche. Uche yeye mwenyewe pia anahitaji kuwa tajiri. Huwezi kuamini mshikaji Uche akana anamwambia Gerard, oya mwanangu familia, fanya vyovyote vile ambavyo unaweza mwanangu, nisaidie. Maisha yangu mwanangu mimi sasa hivi sielewi. Oya mwanangu, oya wewe nisaidie jinsi ambavyo unaweza Gerard. Gerard, mimi nahitaji kuwa tajiri kama wewe. Lakini mshikaji Gerard akanamwambia Uche, oya Uche, achana na huu tajiri mwanangu. Wewe endelea kupambana tu, tafuta pesa yako ya kawaida. Lakini Uche akaa anasema mwanangu, unajua hapana. Oya familia, mimi nateseka ujue. Mimi nahitaji kuwa tajiri kama wewe. Lakini Gerard akanamwambia oya Uche, Uche wewe endelea kupambana tu kawaida. Uche usitamani utajiri wa mtu. Lakini huwezi kuamini Uche akaa anasema mwanangu, mimi nataka kuwa tajiri ujue. Basi ile Gerard akiwa serious kinoma akaa anamuuliza Uche, Uche utaweza masharti? Lakini Uche akaa anasema ndio nitaweza masharti. Gerard akaa anamuuliza Uche, oya Uche uko tayari kulala makaburini? Lakini mshikaji Uche akaa anajibu, babu, babu kulala makaburini kitu gani babu? Cha msingi tu yasiwe makaburi ambayo yako msituni, labda makaburi ya mjini, yani kama makaburi ya Kinondoni hivi au Magomeni kabisa, yako mjini kabisa yale. Mwanangu mimi nalala tu mbona? Yani kisa utajiri. Wewe unaongea nini babu? Mi kulala makaburini niko tayari babu. Cha msingi tu yasiwe makaburi ya polini, ila kama mjini mjini, mbona mimi nalala tu mpaka asubuhi kila siku tena fresh. Basi Gerard akaa anamuuliza Uche, oya Uche, utayaweza masharti mwanangu? Unaweza kulala na nyoka Uche? Lakini Uche akawa anajibu, babu, mjomba mimi nakwambia nishachoka. Ha, mjomba, mbona mimi mjomba kulala na nyoka nipo tayari. Yaani cha msingi asiwe tu kobra labda mwenye sumu, ila sijui kulala na chatu. Yaani hata akitaka kuwa mpenzi wangu mimi niko tayari, ila cha msingi mimi niwe na pesa mjomba. Yaani unaambiwa Uche anasema yuko tayari kwa lolote lile, ile mshikaji awe na pesa. Basi Gerard tajiri akaa anasema poa, kwa sababu umesema utayaweza masharti, usiogope mwanangu, basi mimi nitakupigia simu halafu nitakupeleka kwa mtaalamu. Huwezi kuamini baadaye Uche akaa anakuja kurejea nyumbani. Mara ghafla Uche akaa anapigiwa simu na daktari. Huwezi kuamini mama yake ameshafanyiwa upasuaji, lakini mama yake na Uche bado hali yake ni mbaya kinoma. Mama lazima afanyiwe upasuaji mwingine tena. Na Uche hapa alipo ameshauza nyumba na mali zake zote unaambiwa. Yani mshikaji hana chochote kile ambacho amebakiwa nacho. Basi ile mshikaji Uche akawa anawaza kinoma, manake mama yake la sivyo atapoteza maisha. Unaambiwa mamba Uche akawa amekaa kumtani anawaza kinyama, ile Uche kapagawa mpaka aelewi.
Lakini Uche akaona ngoja basi, akana kamata simu anampigia simu Gerard kwamba oya Gerard, Gerard mimi niko tayari. Oya Gerard mwanangu, mimi nipeleke kwa mtaalamu wa kaniseti ili niwe tajiri kama wewe. Huwezi kuamini tajiri Gerard akaa anasema haina shida. Basi ikani siku ambayo inafuata majira ya usiku kama saa 9 hivi, Gerard akaa anamkamata Uche anakuja kumleta mpaka kwa mganga mmoja hivi mtaalamu, unaambiwa ndichi ndani ndani huko. Basi mwamba Uche ile kwanza akaa anakaribishwa kwa mganga, anapigishwa manyanga ile hadi sio poa. Na baadaye mtaalamu akaa anamuuliza Uche, Uche amekuja hapa kwa mganga anahitaji nini? Basi Uche akaa anamwambia huyu mtaalamu kwamba mtaalamu, mimi nahitaji kuwa kama Gerard, yani kiufupi mimi nahitaji kuwa tajiri. Basi mganga akaa anamuuliza, oya unahitaji kuwa tajiri, tunakuuliza utayaweza masharti? Lakini huwezi kuamini Uche akaa anamwambia mtaalamu, mtaalamu mimi niko tayari mtaalamu kwa chochote kile. Mtaalamu akaa anamwambia hamna shida, utakuwa tajiri jinsi ambavyo utakuwa unataka. Cha kwanza, kabla haujaingia kwenye chama na kabla haujafanya chochote kile, kukujaribu tu tunakupa hii dawa. Hii dawa utaenda kuogea kwa takribani siku 7, na kwa hizo siku 7 hakikisha unaogea hii dawa kila siku, na hakikisha hakuna kulala na mwanamke yeyote yule. Huwezi kuamini Uche. Uche akaa anasema mganga hamna shida, mbona haya masharti simple tu, mimi nayaweza. Basi mganga akaa anasema nenda akafanya hivyo kwa wiki tu, alafu baada ya wiki ndio uje tukutengeneze sasa, njoo uje tukupe masharti yenyewe sasa. Na njoo na 100,000 tu. Hii 100,000 hakikisha unaenda kufanya kazi, unapambana, unaipata 100,000. Baada ya wiki moja ukishaogea hii dawa na kutokulala na mwanamke kwa takriban wiki nzima, njoo na 100,000, alafu njoo tukutengeneze tukupe masharti yenyewe sasa. Huwezi kuamini mshikaji Uche akawa anakubali. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini mwamba Uche akaa anakuja huku mtani anapambana kinyama, na baadaye Uche anakuja kuogea hii dawa kila siku kama jinsi ambavyo mganga alimwelekeza, na hakuna kulala na mwanamke. Mara ghafla akaa anashangaa huyu demu wake Linda ex wake amekuja. Linda anasema anamtaka kinoma mshikaji Uche, na mshikaji amepewa masharti hakuna kabisa kulala na mwanamke. Huwezi kuamini mshikaji akaa anamtimua kabisa udada Linda, unaambiwa. Na siku zikaendelea kusonga mbele, Uche akaa anafanya kila kitu ambacho ameambiwa afanye na mganga. Basi baada ya wiki moja kweli Uche akaa anakuja kurejea kwa mganga, ile tayari kabisa mshikaji apewe utajiri na mshikaji apewe masharti yenyewe sasa. Manake ya masharti ya kwanza ilikuwa ni kumpima mshikaji kama ataweza. Huwezi kuamini Uche baada ya kufika kwa mtaalamu, mtaalamu akaa anamwambia Uche, masharti ya kwanza umeshayaweza. Sasa Uche umesema unahitaji kuwa tajiri, lakini ili uwe tajiri Uche kuna kanuni ambazo lazima ufuate. Huwezi kuwa tajiri kama hujafuata kanuni. Basi Uche utaweza kufuata kanuni? Lakini huwezi kuamini Uche akaa anasema ataweza kufuata kanuni. Huwezi kuamini mganga mtaalamu akaa anamwambia Uche, Uche atakuja kuwa bonge moja la tajiri, lakini kanuni zipo kama ifuatavyo. Uche hatakiwi kabisa kumsaidia ndugu yake wala kumsaidia mama yake wala yoyote yule. Yaani Uche huu tajiri wake ambao ataupata, hakuna kumsaidia ndugu yake hata mia. Yaani hakuna ndugu yake ambaye atalamba hata mia kutokea kwa Uche. Na alafu Uche hatakiwi kabisa kulala na mwanamke zaidi ya mara mbili. Yaani Uche yeye akishalala na mwanamke mara moja tu imeisha hiyo, hakuna kulala naye tena hata kama anampenda kiasi gani. Da, basi mwamba Uche ile akaa na wasa kinoma, kwa sababu mwamba Uche yeye amekuja hapa kwa mganga ili apate pesa akamsaidia mama yake, manake mama yake anahitaji kufanyiwa upasuaji. Alafu tena mganga anakuja kumwambia Uche pesa yake haitakiwi kabisa kumsaidia ndugu yake yeyote yule. Uche akaa anamuuliza mtaalamu, kwani mtaalamu hakuna masharti mengine? Mtaalamu akaa anamwambia Uche, Uche masharti mengine yapo, ila ukishakubali tu kuja kutujua sisi, yani hakuna kujitoa kwenye hili kundi na hakuna kurudi nyuma. Kama hayo masharti ya kwanza yamekushinda, masharti ya pili yapo. Haya masharti inatakiwa kila mwezi wewe unatoa kafara ya mtoto. Yani inatakiwa kila mwezi wewe unalala na mwanamke na mwanamke anapata mimba, na akishapata mimba tu unatoa mtoto kafara kila mwezi. Je, uko tayari Uche? Ah, huwezi kuamini Uche akaona ya masharti ya pili magumu. Yani mshikaji anakuja kuambiwa kila mwezi anatoa kafara ya mtoto. Masharti ya pili mshikaji akaona magumu, na Uche anakuja kuambiwa hakuna kutoka kwenye hili kundi kwa sababu tayari ameshakuja kwenye hili kundi. Basi huwezi kuamini Uche akawa anakubali yale masharti ya kwanza kwamba mshikaji pesa zake hakuna kumsaidia ndugu na hakuna kulala na mwanamke zaidi ya mara mbili. Huwezi kuamini Uche akawa anakubali. Baadaye baada ya Uche kukubali, huwezi kuamini akawa anakutana na moja kati ya wanachama wenzie, ile wanafurahia tu wanamkaribisha Uche kwenye utajiri. Huwezi kuamini Uche akiwa na washikaji zake anafurahia kinyama.
Na Uche anaishi kwenye bonge moja la mjengo wa kifahari. Siku zikaendelea kusonga mbele. Huwezi kuamini mwamba Uche akilala na mwanamke, mwamba asubuhi anamwachia pesa ya kutosha. Yaani mshikaji, yani Uche yeye akishalala na mwanamke mara moja tu anakuja kumwachia pesa ya kutosha asubuhi, alafu dada apite hivyo asijuane. Ndio hivyo tena, haya ndio maisha yake mwamba Uche. Alafu mwamba hakuna kabisa kumsaidia ndugu yake, hata kama ndugu yake atakuwa na shida kiasi gani. Yaani pesa zake mwamba anakula yeye mwenyewe tu, hakuna kabisa kumsaidia ndugu yoyote yule. Siku zikaendelea kusonga mbele, basi mwamba Uche akaa anakuja kukutana na udada Zoe, ile wanaendelea kupiga mastori. Sasa hivi mwamba Uche ameshakuwa tajiri. Sasa udada Zoe walikuwa wanapendana kinoma na umshikaji Uche, na Uche sasa hivi yupo single kabisa kama unavyojua tena. Amepewa masharti ya hakuna kutengeneza mahusiano na mwanamke, yani akilala na mwanamke mara moja tu imeisha hiyo. Na alafu Uche anazidi kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na udada ex wake Zoe, maanake walikuwa wanapendana kinyama zamani walivyokuwa shule. Huwezi kuamini dada Zoe akaa anakuja kumtembelea Uche hapa mjengoni, ili anakuja kumletea zawadi tu. Wanazidi kutengeneza ukaribu kinyama unaambiwa. Basi ile wanapika pamoja, wanafurahia pamoja hapa mjengoni, maanake mshikaji sasa hivi ameshakuwa na pesa ya kutosha. Lakini Uche yeye hajalala kabisa na udada Zoe, maanake anatakiwa kulala na Zoe mara moja tu, baadaye wasijuane. Huwezi kuamini wakaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma, wanaendelea kufurahia hapa ndani, ila Zoe hajui kabisa kinachoendelea kwa Uche. Basi ndugu zake na Uche baadaye akawa anampigia simu Uche kwamba anahitaji ada na mama yake hali yake ni mbaya, lakini sasa hivi mwamba Uche unaambiwa hajali kabisa kuhusiana na familia. Yaani mwamba Uche sasa hivi ameshajipata na amekaa mbali kabisa na familia, na Uche anaendelea kufurahia tu hapa mjengoni akiwa na udada Zoe. Siku zinaendelea kusonga mbele, hasa huko hospitali kwa mamake. Mama anashangaa tu, mbona mwanangu Uche sasa hivi anisaidii kabisa, halafu apokei kabisa simu zangu, kimemkuta nini mwanangu Uche? Kumbe mwanae Uche ameshapewa masharti, ndio hivyo tena. Huwezi kuamini mpaka Unesi akaa anashangaa tu, mbona Uche alikuwa anamsaidia kinoma mama yake, lakini sasa hivi Uche akanyagi kabisa hapa hospitali. Na huku upande wa pili kwa mwamba Uche, huwezi kuamini Uche anazidi kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na Zoe, lakini Zoe baadaye akafanikisha kulala na Uche, na baadaye Zoe akaa anataka mara ya pili, lakini huwezi kuamini mshikaji Uche anamkwepa tu dada Zoe. Zoe anashangaa nini, mimi na wewe ni wapenzi, sasa mbona Uche hutaki tena tuendelee kufurahia? Na mimi na wewe ni wapenzi, lazima tuwe tunafurahia eti. Lakini huwezi kuamini mshikaji Uche ile anakwepa kwepa tu anagoma. Na huku upande wa pili kwa mama, mama anapiga simu kinoma kwa mtoto wake Uche, lakini Uche hapokei simu kabisa, hataki time na familia unaambiwa. Na mama yake na Uche huwezi kuamini anaumia kinoma, manake hali yake ni mbaya, na anampigia Uche apokei simu. Baadaye mama akaa anampigia simu binti yake kwamba mwanangu, nampigia simu kakako apokei simu kabisa, sijui ana shida gani. Na mtoto naye akaa anasema hivyo hivyo, mama, hata mimi nikimpigia simu Uche sasa hivi apokei kabisa simu za mimi mdogo wake, sijui Uche ana shida gani. Na huku upande wa pili huwezi kuamini Uche anazidi kukagua miradi yake ya mijengo ya kifahari, na Uche anaendelea kutembea tu na huyu dada Zoe. Leo Uche akiwa anapita mitaa hii, mara ghafla udada Linda akaa anaona mshikaji Uche unaambiwa kafanikiwa kinoma. Linda akaa anashangaa tu. Siku ambayo inafuata Linda akaa anampigia simu Uche kwamba Uche, mimi nipo mjengoni kwako hapa nje, hebu njoo nifungulie mlango. Lakini kumbuka mshikaji amepewa masharti, natakiwa alale na mwanamke mara moja tu. Lakini Uche akaa anakuja kumfungulia mlango huyu dada ex wake Linda, na huyu dada ex wake Linda alimwacha mshikaji Uche alivyokuwa wakala anateseka kinoma. Dada Linda akaamua kumkacha. Sasa hivi Linda ameshagundua mshikaji ni tajiri, basi anakuja kurejea kwa mshikaji. Huwezi kuamini dada ile akaa anamwambia mshikaji kwamba Uche, mimi nilikuwa naamini utafanikiwa tu, nilikuwa naona jinsi ambavyo unapambana na Uche, mimi nilisema sitakuacha mpaka ufanikiwe. Si unaona Uche umeshafanikiwa, mimi nimerudi. Uche, tuendelee kuwa kwenye mahusiano basi. Lakini huwezi kuamini mshikaji Uche akaa anakataa kabisa, ile anaendelea kufuata masharti. Basi dada anambembeleza kinoma, Uche, tuendelee kuwa kwenye mahusiano mimi na wewe. Huwezi kuamini dada Linda analeta sobo kinoma kwa mshikaji, kwa sababu tayari mshikaji kashajipata. Basi kweli huwezi kuamini mshikaji akaa analala na huyu dada Linda. Lakini Uche akishalala na mwanamke mara moja tu hatakiwi kulala naye tena. Basi baada ya kulala naye, huwezi kuamini Uche akawa hataki sobo kabisa na huyu dada Linda tena. Huwezi kuamini mwamba Uche akawa anamtimua kabisa udada Linda. Dada atimke, dada apite hivi, manake mshikaji anafuata masharti yake. Lakini baadaye Uche akitazama simu, familia yake inampigia simu kinoma Uche, wanahitaji msaada, na ile Uche anawaza tu. Basi baadaye Uche akaa anakuja kwa huyu mwamba rafiki yake Gerard, anakuja kumweleza Gerard kwamba Gerard, unajua mwanangu, masharti ni magumu kinoma. Mimi niliingia kwenye hiki chama ili nipate pesa nimsaidie mamangu, lakini cha ajabu siwezi hata kumsaidia mamangu. Sasa utamu wa kuwa na pesa ni nini sasa? Manake siwezi kabisa hata kuwasaidia ndugu yangu. Yaani da, Mwanangu mimi sielewi ujue, mimi nahitaji kujitoa kwenye hiki chama. Lakini Gerard akawa anamwambia ukweli Uche kwamba Uche, ukishajiunga na hiki chama hauwezi kabisa kujitoa, na huwezi kuamini ndugu zake wanapiga simu kinoma kwa Uche, wanasema wanahitaji msaada. Ile baadaye Uche anakuja kurejea nyumbani anawaza tu, na Uche akaa anakumbuka ile siku ambayo alienda kwa mtaalamu. Mtaalamu alimwambia Uche, tunakupa ili fuvu utakuwa unakaa nalo pale ndani kwako sebreni, hakikisha unaweka sehemu ambayo inaonekana. Hili fuvu itakuwa ni kuwakilisha kwamba wewe ni mwanachama na mizimu iko na wewe muda wote pale nyumbani. Hakikisha unaweka sehemu ambalo linaonekana ili fuvu. Huwezi kuamini yeyote anakumbuka mshikaji Uche akiwa anatazama ili fuvu ambalo alipewa na mganga, kwamba mshikaji kila chochote kile ambacho anafanya akivunja masharti tu kwamba ili fuvu linaweza kujua. Yani mshikaji hatakiwi kabisa kuvunja kanuni, mshikaji hatakiwi kabisa kuvunja masharti. Na mshikaji sasa hivi kachoka, manake anahitaji kuwasaidia ndugu zake wanateseka kinyama. Huwezi kuamini Uche akiwa hapa mjengoni ile anawaza tu. Ile mwamba Uche anasema nimechoka, mimi nimechoka, siwezi kuendelea tena na haya masharti. Mimi nasema nimechoka jamani. Da, huwezi kuamini mwamba Uche anapata hasira kinoma. Na huko upande wa pili ni kwa mamake na Uche pamoja na mdogo wake na Uche. Hali ya mama ni mbaya kinoma. Dada pamoja na mama wanajiuliza tu, kwa nini Uche sasa hivi hatusaidii? Kimemkuta nini Uche? Nasikia Uche afu ameshakuwa ni bonge la tajiri. Na huko upande wa pili kwa Uche, dada Zoe akaa anakuja kwa Uche, lakini Uche anatengeneza ukaribu mkubwa kinoma na udada Zoe, ila hatakiwi tena kulala naye, manake alishalala naye mara moja tayari. Basi huwezi kuamini dada Zoe, dada akawa anamng'ang'aniza kinoma mshikaji kwamba unajua mimi nataka ile unyama kibao, lakini mshikaji akaa anagoma, manake anajua akilala na huyu dada mara ya pili mshikaji atakuwa amevunja masharti. Basi dada Zoe anashangaa tu, Uche kwa nini hataki? Kumbe mshikaji yeye anafuata masharti yake unaambiwa. Na lakini mwamba Uche mwenyewe anampenda kinoma udada Zoe. Zoe akaa anasema basi naondoka, lakini mshikaji Uche akaa anamwambia Zoe, Zoe, mapenzi sio lazima kupelekeana moto tu, tunaweza kaa tunakaa tu hapa mjengoni pamoja, embu nikuvishe pete basi. Lakini huwezi kuamini Zoe anakasirika kinoma, manake Zoe haelewi kabisa nini ambacho kinaendelea kwa Uche, manake wanakaa hapa ndani hawafanyi kitu chochote kile. Siku zikaendelea kusonga mbele, huku kwa mama yake na Uche, huwezi kuamini hali ya mama ni mbaya kinyama. Ile mama anateseka tu, anatabika. Na mama amesikia kwamba mtoto wake ana pesa kinoma, lakini kwa nini mama asaidiwi na mtoto wake? Na huku kwa Uche anaendelea kufanya tu ibada ya kichama. Basi dada Zoe akaa anakuja hapa nyumbani kwa Uche, kumbe Uche alikuwa anafanya ibada na kichama. Na Uche anavyofanya ibada na kichama, Uche anasema anahitaji kujitoa, lakini huwezi kuamini chama kinasema haiwezekani kabisa kujitoa, na Uche akarejea kwenye maisha ya kawaida. Yaani ukijiunga kwenye hiki chama ni mpaka pale utakavyokufa, yaani utakiwi kabisa kujitoa kwenye hiki chama. Hapo ndio pakawa patamu kinoma unaambiwa. Dada Zoe akaa anashangaa, nimesikia hapa ndani kama kuna vitu vinaendelea hivi, lakini mshikaji akaa anamzuga kabisa udada Zoe kwamba Zoe, hakuna ambacho kinaendelea, nilikuwa nafanya tu maigizo hapa ndani naongea peke yangu. Da, lakini Zoe akaa anashtuka kinoma, na Uche akaa anamwambia Zoe hakuna chochote kile ambacho kinaendelea. Huwezi kuamini Uche pamoja na Zoe wakaendelea kuwa karibu, lakini hawa wawili hawafanyi chochote kile hapa mjengoni, lakini ile wanaitana mpenzi tu, ila mapenzi yenyewe hakuna. Siku zikaendelea kusonga mbele. Basi huku ni mtani kwa mdogo wake na Uche. Huwezi kuamini mdogo wake na Uche anapambana kinoma huku sokoni. Na udada Linda akawa anapita, anashangaa mdogo wake na Uche anapambana kinoma ya mazingira. Basi akawa anamwambia Linda, Linda, inakuwaje wewe unapambana hivi wakati kaka yako Uche ni bonge moja la bilionea na ana bonge moja la mijengo mingi ya kifahari mjini. Sasa inakuwaje wewe unateseka namna hii wakati kaka yako ni bonge moja la bilionea, ana bonge la makampuni na ana bonge moja la mijengo ya kifahari? Lakini huwezi kuamini mdogo wake na Uche akawa anasema mimi sijui, manake kaka tukimpigia simu hapokei kabisa, na hali ya mama yangu ni mbaya kinoma, lakini kaka sasa hivi hataki kutusaidia na hataki kabisa kuwa karibu na sisi. Huwezi kuamini udada Linda akawa anasema tazama kwenye simu jinsi ambavyo kaka yako amekuwa na mijengo ya kifahari, na hapa ni kwenye moja kati ya mjengo ambapo kaka yako anaishi, embu nenda kamtembelee. Basi kweli siku ambayo inafuata mdogo mtu pamoja na mama wakawa wanakuja kwa kaka. Kaka anaishi kwenye bonge moja la mjengo wa kifahari, lakini mama pamoja na dada ile wanaishia hapa nje tu. Wanaomba msaada kinoma kwa Uche kwamba Uche, embu njoo tusaidie, mama yangu anahitaji kufanyiwa operation na wewe ni bonge moja la tajiri, ila kwa nini hutaki kumlipia mama yangu? Huwezi kuamini mshikaji Uche kumbe hatakiwi kabisa, akifanya hivyo atavunja masharti. Basi udada mpenzi wake Zoe naye akaa anashangaa tu, kwa nini Uche amsaidie mama yake? Kwa nini Uche asaidie ndugu zake? Halafu kwa nini Uche anakaa na mimi halafu hataki kabisa kufanya mapenzi na mimi? Huwezi kuamini dada Zoe Zoe naye akaa anakuja kugundua kitu kwa Uche na mama yake na Uche, huwezi kuamini akaa anaambiwa hapa mjengoni aondoke kabisa. Da, basi mdogo wake na Uche akaa anakuja kurejea hapa nyumbani anaumia tu. Mdogo wake na Uche huwezi kuamini anaumia tu, manake tayari mama ameshapoteza maisha. Na huku upande wa pili kwa Uche, Zoe akaa anamuuliza Uche, Uche inakuwaje umekuwa tajiri kiasi hiki lakini haumsaidii mamako wala ndugu yako, halafu upo na mimi kwenye mahusiano na haufanyi chochote kile? Lakini huwezi kuamini mwamba Uche akaa anamwambia mpenzi wake Zoe asijali, na ile akaa anasema kesho tu atamfanyia bonge moja la surprise mpenzi wake. Kumbe huko upande wa pili kwa mama yake na Uche, tayari mama yake na Uche ameshapoteza maisha. Ile mdogo wake na Uche maskini ya Mungu anaumia tu. Siku ambayo inafuata Uche anakuja kumnunulia bonge moja la renji huyu mpenzi wake Zoe, na ile anakuja kumkabidhi. Ile anapomkabidhi gari anashangaa hapa kwenye geti mdogo mtu anakuja analia tu, anasema kaka, yani umeshindwa kumsaidia mamangu akafanyiwa operation hospitali mpaka mama yangu ameshapoteza maisha, halafu unakuja kumkabidhi renji huyo mpenzi wako. Huwezi kuamini mdogo wake na Uche ile akaa anaumia tu, anaumia kinoma dada, manake tayari mama yake ameshapoteza maisha. Na ndipo huyu dada Zoe akaa anakuja kugundua kitu kuhusiana na Uche kwamba Uche, kinaendelea nini kwako? Uche, kwa nini umeshindwa kumsaidia mamako mpaka amepoteza maisha, amekufa? Da, Zoe akaa anakuja kugundua kitu kuhusiana na Uche. Basi Zoe akaa anakuja kuingia hapa ndani, akaa anakuja kuliona ili fufu, na Zoe baada ya kukamata ili fufu ndio akaa anakuja kugundua kumbe kwamba Uche pesa zake ni za mganga wa kienyeji za masharti, na ndio maana Uche alikuwa anamkataza kabisa dada Zoe asikamate ili fufu, manake Zoe alikuwa anajua ili fufu ye kama pambo tu, kumbe ni fufu ambalo Uche amepewa na mganga. Basi Zoe akaa anakuja kugundua masharti ya Uche, na huwezi kuamini baada ya Zoe kugundua masharti, Zoe anavyokuja kushika ili fufu, Zoe anakuja kujikuta anadondoka tu. Halafu na mshikaji Uche tayari ameshavunja masharti yake, manake tayari bibia Zoe ameshagundua masharti ya Uche unaambiwa, na ile Zoe akawa anamkimbia kabisa Uche, yani Zoe anamwacha kabisa Uche unaambiwa. Na basi Uche hapa mjengoni tayari ameshakosea masharti, Uche masharti yake ameshavunjika. Huwezi kuamini moshi mkubwa ukawa unamkuta Uche, na Uche kinaenda kumlamba unaambiwa. Huwezi kuamini Uche akaa anakamata ile fuvu, baadaye anakuja kwa mganga, anakuja kumwambia mtaalamu, mimi sitaki tena utajiri, nataka maisha yangu ya kawaida. Lakini mganga akaa anakuja kumwambia Uche, haiwezekani, hauwezi kurejea tena kwenye maisha ya kawaida. Da, huwezi kuamini Uche akaa anakamata gari ile anatembea barabarani, Uche anawaza tu unaambiwa. Basi anapita hapa mtani, anamtazama mshikaji, anamwona mshikaji ni maskini tu na anaona bora tu maisha jinsi ambavyo alikuwa maskini kipindi hicho. Basi mshikaji Uche akiwa kwenye gari akawa anaumia kinoma, na ile akaa anafunga safari anakuja kurejea nyumbani. Uche ameshachoka kabisa ya maisha ya kitajiri, manake hawezi kabisa ya masharti. Huwezi kuamini Uche akaa anakamata kikombe, anakuja kuchanganya soda na sumu, na alafu mshikaji Uche ile kabla hajajiua akaa anakuja kuandika moja kati ya ujumbe anauacha, na baadaye huwezi kuamini mshikaji Uche akawa anajiua kabisa unaambiwa. Basi ambulance inakuja hapa nyumbani, inakuja kukamata mwili wa Uche, na ile tayari kabisa wanaenda kuupeleka mwili mochwari unaambiwa. Da, basi akawa yanasikika haya maneno ambayo mshikaji alikuwa ameacha kwenye ule ujumbe kwamba usije ukatamani kuona mtu anaendesha gari ya kifahari, wala usije ukatamani kuona mtu anaishi kwenye mjengo wa kifahari na yeye ukatamani kuwa kama yeye, hujui kile ambacho anakipitia. Kwa hiyo sometime ni bora kulizika tu na hicho ambacho unapata na kuendelea kupambana zaidi na kuendelea kujiwekea mipango pamoja na akiba na kuendelea kuwekeza zaidi, ili mwisho wa siku uje kuwa na pesa halali kabisa. Hasa kuna haja gani ya kuwa na pesa kama pesa yangu mimi mwenyewe ilikuwa inashindwa kabisa kuwasaidia ndugu zangu na mpaka mama yangu anapoteza maisha? Hakuna haja ya kuwa na pesa ambayo huwezi kuwasaidia ndugu yako. Nini maana ya pesa kama pesa haikupi furaha? Basi ndio hivyo, ndio maana nimeamua kujiua. Huwezi kuamini Gerard. Gerard ndio akaa anakuja kubeba hizi mali ambazo zilikuwa za mshikaji Uche, na mshikaji Uche sasa hivi ameshapoteza maisha, kimemlamba. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys. Mwah.